Majasusi katika kazi zao za kukusanya taarifa waligundua kuwa operesheni hiyo ni hatari na ngumu, kuanzia kwa makomando watakaotekeleza mpaka usalama wa Kurt Muse mwenyewe. Na taarifa hii alipelekewa rais, ila hakubadilisha amri kuwa lazima operesheni ya uokozi ifanyike. Uhatari na ugumu ambao CIA wanauongelea ni ulinzi mzito uliopo kwa sasa nchini Panama. Gereza alimo Kurt Muse lina ulinzi mkali pamoja na kuwa na walinzi ambao muda wote wako nje ya mlango wake wakisikilizia endapo Marekani wakijaribu kufanya uokozi wamuue. Pia gereza kuwa karibu na kambi kuu ya jeshi yenye silaha nzito pamoja na makomando wa Panama. Taarifa zingine kutoka kwa CIA zilikuwa zikielezea mandhari ya gereza kwa nje na ndani aliko Kurt Muse, na changamoto kubwa iliyoonekana ni namna ya kumfikia jasusi wao ndani ya chumba alimo, kwani kiko umbali sana kutokea mlango mkuu wa kuingilia gerezani. Pia CIA walisaidia kuainisha silaha zitumiwazo na wanajeshi wanaolinda gereza hilo na namna ulinzi wao ulivyojipanga katika kulinda gereza. Kwa hizi taarifa ndio zilisaidia kwa mchoro wa uokozi kuchorwa na kukabidhiwa kwa viongozi wa operesheni tayari kuanza mazoezi. Delta Force walichofanya ni kujenga taswira ya gereza zima kwa msaada wa taarifa kutoka kwa CIA na mazoezi kuanza rasmi namna wanavyoweza kuvamia, na changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye kutumia aina gani ya usafiri, ila mwishowe ikapitishwa kuwa itatumika helikopta aina ya Little Bird. Siku chache kabla ya operesheni kutekelezwa, kuna ofisa mmoja alienda kumwona Kurt Muse akiwa na ujumbe wake kutoka CIA, na ujumbe huo ulikuwa ni kumtaarifu jasusi wao kuwa kuna operesheni imeandaliwa kwa ajili ya kuja kumwokoa yeye. Upande wa Kurt Muse, habari hizo zilikuwa ni njema kwake, ila bado alikuwa na wasiwasi ni namna gani wanaweza kumwokoa akiwa hai, na yule afisa akamwambia kuwa hilo swala tuwaachie makomando wa Delta Force, kwani wao ndio wanajua nini cha kufanya. Siku tatu kabla ya operesheni kutekelezwa, yaani tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 1989, walitangulizwa makomando wa Delta Force nchini Panama kwa njia ya kawaida bila kujulikana kama wao wametokea nchini Marekani, kwani waliingia nchini humo kwa utaifa wa nchi zingine ili wasistukiwe na wanausalama wa Panama. Makomando hawa waliingia bila kustukiwa na kuweka makazi eneo karibu kabisa na gereza la Cárcel Modelo, na kikosi hiki kilichoingia kilijumuisha wadunguaji snipers, na kazi kubwa ya kuwaishwa hawa ni kwa ajili ya kuandaa mazingira ya operesheni kwa kuendelea kulisoma gereza kwa hizo siku tatu zilizobakia kuelekea operesheni. Sasa tuangalie uokozi ulivyofanyika. Kwa mujibu wa mchoro, kutakuwa na helikopta mbili aina ya AH-6 ambazo ni za kushambulia na helikopta aina ya Little Bird MH6 ambazo zenyewe si za kushambulia, ni maalum kwa ajili ya kubeba makomando watakaotekeleza operesheni hiyo. Tuliona uwepo wa changamoto ya kambi kuu ya jeshi la Panama karibu na gereza la Cárcel Modelo. Sasa Delta Force wao walitaka helikopta hizo mbili za kushambulia zidili na kushambulia kambi kuu ya jeshi wakati kule operesheni ya uokozi inaendelea. Hii ni kwa ajili ya kuwafanya wanajeshi wa Panama wasiende kuongeza nguvu kule gerezani, kwani wasipoweza kuwazuia wanajeshi kule kambini, Basi operesheni itazidi kuwa ngumu au kufeli kutokana na uwingi utaongezeka upande wa Manuel Noriega. Pia wana kumbukumbu, endapo watajaribu kuingilia kivita nchi ya Panama, basi Kurt Muse atauawa. Kwa hiyo ilipangwa kufanyika kwa pamoja kushambulia kambi kuu na kumwokoa Kurt Muse, ili hata amri ikitoka kuwa wale walinzi wanaomlinda kijana huyu wamuue, basi iwe wamechelewa, kwa sababu makomando wa Delta Force watakuwa tayari ndani ya gereza. Wakati kila kitu kiko sawa, ni kusubiria usiku wa tarehe 20 Disemba kutekeleza operesheni ya uokozi. Mchana wake mwanajeshi wa Marekani mwenye cheo cha luteni kutoka kikosi cha maji aliuawa na wanajeshi wa Panama kwa kupigwa risasi. Mwanajeshi huyu alionekana maeneo ya karibu na gereza na kuanza kuzozana na wanajeshi wa Panama, ikapelekea kuuawa, na alikuwa hana silaha yoyote huku akiwa amevalia kiraia. Hii iliwatia hasira sana Marekani na kuamua kusubiria usiku wake ndio wamalizie hasira zao. Muda wa operesheni ulipangwa kufanyika usiku wa saa 6 na dakika 45, wakijua kabisa walinzi wa gereza wanakuwa wanasinzia sinzia, na kule kambini nako kambi inakuwa imesizi kwa wanajeshi ambao hawako zamu kulinda, wanakuwa wamelala zao. Wale makomando wanaoingia kikawaida nchini Panama walivalia mavazi yao meusi wakiwa na silaha zao na mabomu tayari kwa operesheni, huku wakiwasikilizia kikosi kingine ambacho kilikuwa kikija na helikopta za Little Bird ambazo zina uwezo wa kubeba makomando 6. Ilipofika muda mwafaka wa operesheni, helikopta za aina mbili zikaingia nchini Panama ambazo zilikuwa ni AH-6, zenyewe zilikuwa mbili kwa ajili ya kushambulia kambi kuu, na MH6 Little Bird zenyewe zilikuwa 4 zikiwa na makomando 6 kila mmojawapo, ambao walikuwa kamili kisilaha kwa ajili ya uokozi wakiwa wamevaa nguo nyeusi. Kutangulia huku kwa helikopta 6, pia kulikuwa na ndege za kasi zikiwa zinaunguruma kwa ajili ya kitokea zile helikopta za kushambulia zikizidiwa kule, zenyewe ziende kutia nguvu. Na ndivyo hata upande wa makomando kulikuwa na makomando wa akiba ambao nao wako tayari muda wowote kwenda kutia nguvu endapo wakizidiwa. Operesheni za kivita huwa hazifanyiki kwa kubahatisha, ni lazima kuwa na mibadala ili endapo timu hii ikafeli au njia hii ikafeli, basi wawepo au iwepo watu au njia nyingine ya kusaidia operesheni ikamilike vizuri. Na ndiyo maana unaona kuna wasaidizi wapo tu wakisubiria. Ndege hizi za kivita zilifika eneo la tukio kwa kupishana muda kidogo, kwa ndege za kushambulia kutangulia na ndege zingine za kubeba makomando kufuata nyuma. Ndege za kushambulia zilipofika kambi kuu, kwa mujibu wa mchoro, zilitakiwa kwanza kushambulia eneo la juu ambako wanakaa wadunguaji. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts on Instagram pia. Utanipata kwa jina hilo hilo la Davistar Mata, Davistarmata.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.